Mechi nyingine katika kundi hilo. Mwanaspoti wetu Alvin Khayumbi na mengi zaidi.
Kocha wa timu ya Harambee Stars alisema kuwa timu hiyo ilijizatiti licha ya kutoka sare tasa na Uganda Cranes kwenye juhudi za kusaka tiketi ya kushiriki Kombe la Dunia nchini Qatar mwaka ujao. Stars ilipata nafasi muro za kufunga kupitia mshambuliaji Michael Olunga na Abdalla Hassan kwenye kipindi cha kwanza. Uganda nayo pia ilikuwa na nafasi za kufunga ila ilizimwa na mabeki waliokuwa ange kukabiliana nao.
Matokeo si vile tulikuwa tunatarajia, lakini kwa mchezo nimefurahikiwa kwa sababu utaona sisi hatujacheza mechi yoyote ya kirafiki tangu tucheze Togo. Mechi ndio hii yetu ya kwanza, na ni vigumu sana kupata rhythm katika mechi ya kwanza ambayo tumekuwa na wachezaji tofauti tofauti ambao wameingia. Kuna vijana wapya ambao tumewashirikisha leo. Nimemfurahia sana Odada, amejionyesha kwamba tayari sasa tutazungumza mambo ya midfield tena. Tuna kiungo na ni mtoto mdogo wa miaka 20. Kwa hivyo
Kenya itachuana na Rwanda jijini Kigali tarehe 5 Septemba kwenye mechi nyingine. Kwengineko, soka ya ufukweni kisiwani Lamu inawapa faraja waraibu wanaopona kutokana na madhara ya dawa za kulevya. Soka hii yenye wachezaji watano kila upande na marefari wawili inawapa shughuli mbadala na mazoezi ya kutosha, hivyo basi kuwaweka mbali na mihadarati. Msimamizi wa soka ya ufukweni kaunti ya Lamu, Musharaf Sadat, alisema kuwa mchezo huo unawapa mazoezi yanayowafaidi wanaohusika. Mamia ya maeneo yaliyokithiri kwa uraibu wa mihadarati yamebadili mienendo kutokana na soka hii. Visiwa hivi ni Shela, Lamu mjini, Matondoni, Pate, Kizingitini, Ndau, Mkokoni na Kiwayu. Alvin Khayumbi, Look Up TV, Nairobi.